Asante kwa kibali asubuhi ya leo umetupa ili kuja nyumbani kwako. Tunakushukuru kwa sababu ya mvua. Asante kwa kuwa Bwana umejibu maombi yetu. Mchana wa leo tunaweka ibada yako wakfu mikononi mwako, my Father. Asante Roho Mtakatifu, chukua usukani na mamlaka. Tunakuomba Bwana, wale walioko njiani, Bwana tukawe pamoja nao, ukawasaidie wafike kwa wakati. Tunakushukuru maana wewe ni mwema. Tunasema ni asante kwa kuwa Bwana umetupaka mafuta asubuhi ya leo, umetutenga, umekuwa pamoja nasi wiki mzima. Bwana haujatupungukia. Tunakushukuru maana wewe ni Mungu mkuu. Asubuhi ya leo Bwana, tutakapoanza tunaomba tuanze pamoja nawe, hata kwenye vipindi vingine vyote. Tunaomba Roho Mtakatifu ukatuongoze, ukawe pamoja nasi hata mwisho. Jehova, tunakuomba ushindi, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen.
Matakatifu, twende katika kitabu ya Danieli mlango wa 6 mstari wa kwanza na kuteremka. Haleluya. Kichwa ya neno kwa wale wanaandika, utaandika Mungu wetu haezi zuilika. Haleluya. Ni boro yanga ya misisi Yesu ole. Haleluya. Sijui sasa mtakuwa ready. Najua mimi ni Masai. Misisi Yesu ole. Haleluya. Hii Kiswahili kidogo kidogo tu nasikia, ni Roho Mtakatifu, ni neema tu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni ule Masai kabisa. Sisi ni wale wa baba wamekula school fees. Lakini tunashukuru Mungu maana ametupa neema.
Ishoki Enkai enashe amu ishooki empiris.
Mimi Yesu ole.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo naomba mchungaji atusomee
Eomon naa kisumakini
tusikie Mungu anataka nini asubuhi ya leo.
pekining ajo kainyoo eyieu Enkai tena olong.
Danieli mlango wa 6 mstari wa kwanza na kuteremka.
Nitasoma. Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, nao ni Danieli aliyekuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaamua kumweka juu ya ufalme wote. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumstaki Danieli kwa habari ya mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumstaki Danieli huyo tusipopata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi: Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme wako na manaibu waziri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tanuri la simba. Sasa hewe mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi, isiwezekane kubadilika. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Mstari wa 10. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama ilivyokuwa akifanya tokea hapo. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kusii mbele za Mungu wake. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ile ya ile marufuku ya mfalme, je, hukutia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako ewe mfalme, atatupwa katika tanuri la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli Kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi, isiwezekane kubadilika. Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja ya wana wale waliohamishwa kwa Yuda hakujali wewe, ewe mfalme, wala ile marufuku ulioitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Basi mfalme aliposikia mambo hayo alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli, akajitaabisha kumwokoa hata jua likachwa. Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, ewe mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Wajemi lisibadilike neno lolote lililo marufuku, amri yoyote iliyotolewa na mfalme. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena na Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Likaletwe jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya mfalme na wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli.
Amen. Misisi Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Atiaka nai ake ntae kiyiolou enkibooroto Enkai ang' ajo mibooroyu. Eyieunoto Enkai.
Alisema kwamba atatuelezea kwamba Mungu hazuiliki ama haleluya.
Misisi Yesu oleng. Ore eyieunoto Enkai nimibooroyu.
Kile Mungu anataka haizuiliki.
Etamanayie apa lelo kituak oleng ning'oru embae napuo aitang'orie Danieli.
Hao wakubwa walitafuta namna ya kumwekelea Danieli jambo lolote tu baya,
Amu ketoning'o apa Daniel oleng tiatua ina kitoria e Darius.
kwa sababu Danieli alisikika sana katika ufalme wa Darius.
Nepuo ajo kanyoo sa kindim aatejo tialo ele tung'ani.
Wakasema, tutasema nini juu ya huyu mtu?
Amu ketoning'o ele tung'ani oleng etii oltau sidai atua ninye.
Kwa sababu huyu mtu amesikika sana, kwa sababu ana roho nzuri ndani yake.
Nejo kipiripir nejo meeta aitoki nikindim aing'orunye tenikimbung tenkalo Enkai enye.
Wakatafakari, wakaona hakuna makosa ingine watapata ila tu wakimpitia Mungu wake.
Nepuo ajoki Darius, enetii orkingi Darius.
Wakaenda wakamwambia mfalme Darius,
Shomo ntobiru nkaitin.
enda utengeneze miungu ama sanamu,
Ntobira inkaitin naaseremi.
miungu ambayo itaabudiwa.
Misi Yesu oleng.
Bwana Yesu asifiwe.
Paa ore pooki tung'ani lemirrikokino enaai ino
Kila mtu ambaye hata abudu sanamu hii
nenang'akini nena ululu orng'atunyo.
atupe katika tundu la simba.
Misisi Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Inua mikono juu kwa Yesu. Inua, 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 inua. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ee Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana, katika jina la Yesu. Haleluya. Inua kitambaa juu. Haleluya. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Bendera ya ushindi sasa inapepea. Bendera ya ushindi sasa inapepea. Bendera ya kanisa sasa inapepea. Bendera ya uzima sasa inapepea. Bendera ya upendo sasa inapepea. Bendera yake Yesu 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 sasa ina.
Ya imani. Haleluya. Najua imani inakuanga na nguvu. Ikikukamata hakika utafanya kile ambayo inakuonyesha ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hiyo imani haijakushika hautafanya. Haleluya. Na imani ni kusikia na kusikia mara tena mpaka ikuingie. Haleluya. Na pia Mungu anajua imani imekuingia na anajua haijakuingia. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ameingiwa na imani lazima kuna utofauti. Haleluya. Lakini mwenye pia hajaingiwa na hiyo imani, hajaguzwa, hajakamatwa na imani, pia anakuwa tu mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuzungumzie, tuone vile Mungu alikuwa anamweka Musa imani. Bwana Yesu asifiwe. Maana Musa na yeye haikuwa rahisi imani muingie ya kuamini kwamba ni yeye atawatoa wana Israeli Misri. Haleluya. Ni yeye atawapeleka, atawatoa kwa mikono ya Farao. Ilikuwa sio rahisi Mungu aingize imani ndani ya Musa. Hata Musa anakataa mpaka Mungu anakasirika. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama wewe unakasirika, kama wewe unakasirisha Mungu, Mungu anataka kuweka imani yake ndani yako, unaona ni nzito mpaka unakataa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kukataa, unakataa, kuna kukataa kwa njia mingi. Unakataa kwa matendo ama kwa kusema. Bwana Yesu asifiwe. Musa alikataa kwa kusema, Mungu akakasirika, lakini aliendelea tu kumuhimiza hadi imani ikamwingia. Amen. Tuingie kitabu ya Kutoka mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi 17. Napenda tunisomee na Kiswahili.
Nitasoma kitabu cha Kutoka mlango wa 4 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawatanisikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakutokea. Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako? Akasema, ni fimbo. Akamwambia, itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike mkia. Akanyosha mkono wake akamshika, naye akageuka akawa fimbo mkononi mwake, ili kwamba wapate kusadiki ya kwamba Bwana Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo amenitokea. Bwana akamwambia tena, sasa tia mkono wako kifuani mwako. Akautia mkono wake kifuani mwake, naye alipoutoa, kumbe mkono wake ulikuwa unaukoma, umekuwa mweupe kama theluji. Akasema, tia mkono wako kifuani mwako tena. Akautia mkono wake kifuani mwake tena, na alipoutoa kifuani mwake, kumbe umerudia hali yake ya mwili wake. Basi itakuwa wasipokusadiki wala kusikia sauti ya ishara ya kwanza, watasikia sauti ya ishara ya pili. Kisha itakuwa wasipoamini hata ishara hizi mbili, wala kusikia sauti yako, basi yatwae maji ya mtoni uyamwage juu ya nchi kavu, na yale maji utakayoyatoa mtoni yatakuwa damu juu ya nchi kavu. Musa akamwambia Bwana, mimi si msemaji toka zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi ni mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito. Bwana akamwambia, ni nani aliyeumba kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi au mwenye kuona au kipofu? Si mimi Bwana? Basi sasa enenda, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalonena. Akasema, Ee Bwana, nakuomba tuma kwa mkono wako huyu utakayemtuma. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa. Akasema, je, hayuko Haruni ndugu yako Mlawi? Najua ya kuwa yeye aweza kusema vizuri. Pamoja na hayo, tazama, anakuja kukulaki, naye atakapokuona Furahi moyoni mwake. Nawe utasema naye na kuyatia maneno kinywani mwake, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako pamoja na kinywa chake, na kuwafundisha mtakayofanya. Naye atakuwa msemaji wako kwa watu, hata yeye atakuwa mfano wa kinywa kwako, nawe utakuwa mfano wa Mungu kwake. Mstari wa 17, nawe utatwaa fimbo hii mkononi mwako na kwa hiyo utazifanya zile ishara.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nisome na Kimasai ili nisikie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumzia nguvu ya imani. Haleluya. Najua nguvu ya imani sio rahisi imuingie mwanadamu. Kuamini kwamba unaweza kufanya jambo sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuamini kitu lazima utachukua hatua. Huwezi amini tu na ukae. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuna kitendo itatendeka. Lazima kuna kitu utawacha. Lazima kuna kitu ama mwanzo mpya utaanza. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni kuamini, kumwamini Mungu, lazima utamwamini, na vitu ambavyo anataka uache lazima utawacha. Bwana Yesu asifiwe. Na vitu ambavyo anataka ufanye lazima utafanya kwa sababu umeamini. Haleluya. Kwa hivyo sisi wote tuko hapo. Tuko hapo. Amen. Sijui wengine wamefika wapi, maana tumegawanywa katika sehemu tofauti tofauti. Kuna wale wameshaamini na wameshaenda mbali kabisa kutekeleza kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wale ambao bado wako katikati, wamesita sita, hawajaamini, mara wameamini. Bwana Yesu asifiwe. Wako tu hapo, bado hawajaamua, na pengine labda wamemkasirisha Mungu. Amen. Labda Mungu amekasirika juu yako. Najua imeandikwa tu kwa ufupi kwamba Mungu akamkasirikia Musa kwa ufupi, lakini hatujui alikasirika kwa muda gani wakiwa wamekaa naye hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini najua Mungu ni mwingi wa rehema, akatafuta njia nyingine tu, akamwambia ndugu yako Haruni anaweza kuzungumza vizuri, na nitafanya kinywa chako na kinywa chake, mnapozungumza mnaelewana. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye ataongea kwa niaba yako, na wewe utakuwa kama Mungu kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alitafuta tu njia mbadala ya kumsaidia, lakini alikasirika kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata na wewe sijui kama bado umemkasirisha Mungu kwa njia hii ya kumwamini Yesu. Najua kumwamini Yesu kwamba alikuja duniani kutuokoa na akafa msalabani, akachukua nafasi yetu ya mateso ili sisi tusiteswe tena, bali tupate wokovu kwa njia tu ya kumwamini tu tunapata wokovu ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kitu moja tu ya kumwamini tu Yesu kwamba alikuja kutuokoa na kuachana na mambo ya dunia hii na kuanza kufuata njia ya utakatifu. Hiyo njia tu ya kumwamini Yesu inatosha kutupeleka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuchukua hiyo hatua ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Kuchukua hiyo hatua ya kumwamini ama kuamini ni ngumu. Ndio maana nikasema kuna nguvu katika imani. Haleluya. Mpaka hiyo imani kukamati kushike, mpaka ukubaliane nayo, mpaka uambiwe mara kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Uambiwe mara mbili mpaka tatu. Sio rahisi mtu aamini, maana kuna vitu hataki kuacha. Ilikuwa ni kazi kumwaminisha Musa na pia ilikuwa ni kazi kuaminisha wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka Mungu anatoa ishara ambayo wana wa Israeli wakiona wamwamini Musa kama ametumwa na Mungu. Akaambiwa, hii fimbo yako weka chini. Alipoweka ikawa nyoka, hata yeye mwenyewe akakimbia. Nilikuwa natafakari hapo ambaye amekimbia. Bwana Yesu asifiwe.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.